Mwanamume mmoja wa miaka 29 anadaiwa kumuua babake katika kijiji cha Kimathi, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a.
Na polisi walimnusuru mshukiwa kutoka mikononi mwa wakazi wenye hasira na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Murang'a kama anavyoeleza Victor Kinuthia.
Tuko katika kijiji cha Kimathi, eneo bunge la Kiharu, ambapo huzuni imetanda baada ya mzee wa miaka 68 kuuawa na kijana wake wa miaka 29.
Huyu kijana ni mjeuri, matendo yake ni mabaya na sio.
Na tunasikia kwa wakati tulikuja tulipata kama amechapwa
Huyu kijana amelazwa kidogo na wanakijiji kwa sababu ni adabu tu alikuwa nawekwa kidogo.
Sio siku ya kwanza. Kuna siku ingine alipiga baba yake na nyundo, maneno ikaenda namna hiyo, halafu akarudi kwa nyumbani. Na sasa ile maneno anafanya, hii ni mtu anakunywa hata ile dawa ya kulevya, anajidunga na shindano, hata hiyo dawa ilikuwako hapa.
Ningetaka kuwauliza vijana wetu, haswa watoto wetu vijana na hata wasichana, wasije wakajiigiza na hiyo matendo ya kukunywa madawa, ya kukunywa hizo, kuvuta bangi. Ningewauliza tu ikiwa kuna shida kati ya wazazi na watoto, waweza kutafuta tu wazee wa kijiji wakae chini na waongee.
Huyu kijana alikuwa amesomea Egerton University na akamaliza. Saa wito wangu kwa vijana, tunazidi tuangalie tukienda university angalau tusitoke pande ya Christianity. Juu huyu mwanaume alikuwa kutoka arudi kutoka shule alikuwa anaswali, na akitoka hapa hakuwa anaswali.
kama Waislamu,
Alikuwa anaswali kama Waislamu. Sasa mwito wangu, tunastahili tufuate wazazi wetu.
na vijana waachane na ndawa.
Vijana waachane dawa za kulevya, miraa, hiyo ndio inaharibu vijana.
Naam, shukran. Na ni hayo tu kutoka hapa Kimathi, Kiharu, kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.